Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika maisha ya mahusiano kuna baadhi ya mambo ambayo inatakiwa basi kikawaida tuweze kuyaweka sawa, lakini pia ili mahusiano yaendelee kuwa komavu lakini pia yawe bora, basi kuna vitu ambavyo ni muhimu zaidi kuweza kufanya ili kuweza kuyaweka mahusiano yetu kuwa mazuri zaidi. Katika makala hii tuweze kufahamu njia za kumfanya basi boyfriend wako akumisi. Hii inamaanisha kama ni mchumba ambaye unategemea kuja kuwa naye siku za mbeleni, au anaweza akawa ni mumeo, basi kuna njia ambazo unaweza ukamfanya basi akumisi zaidi. Ingawa hii kwa wanandoa haitakuwa na nguvu sana kiasi hicho, kwa sababu hii ni kwa yale mahusiano ambayo yanakuwa yanaanzaanza, ingawa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaingia hata kwa wale ambao wako katika ndoa. Moja ya njia ambayo unaweza ukaitumia basi ili boyfriend wako aweze kukumisi, usiwe karibu naye muda wote. Katika jambo ambalo basi linafanya mahusiano mengi kuzoeana, lakini pia kuweza kuwa ya muda mfupi sana, ni kwamba unamtengenezea mpenzi wako mazingira ya kuwa naye muda wote, yani ile karibu, au mnakuwa kama begi na mtu, yani popote unapokwenda basi na yeye yupo. Hili ni jambo ambalo linaweza likasababisha kwa namna moja ama nyingine kuweza kuchokana kwa haraka zaidi, kwa sababu muda wote mnakuwepo naye ama muda wote mnafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Hivyo kwa mahusiano ambayo basi yanakuwa yanaanza na ili yaweze kukomaa na kuwa katika hali ya uzuri zaidi, haitakiwi basi kutengeneza mazingira haya ya ukaribu ambao umekithiri. Kila kona uko naye, kila sehemu uko naye, ingawa si mbaya, ingawa ni nzuri, lakini ili aweze kukumisi basi muonyeshe uhadimu, lakini pia mpe akili ya kukuona ya kwamba wewe hupatikani kirahisi, lakini pia aone una thamani kubwa kwake. Lakini jitengenezee pia muonekano ambao utamvutia zaidi. Kuna muonekano ambao unaweza ukawa umeutengeneza kwake, basi siku hiyo akaweza kukusifia sana. Basi hakikisha muonekano huo basi unajaribu kujitengeneza hivyo mara kwa mara, ili hata unapokuwa mbali naye ama unapokuwa katika mazingira tofauti naye, anakuwa anakumisi ama anakukumbuka kwa jinsi ambavyo ulikuwa umemvutia zaidi na kuzigusa hisia zake kwa karibu. Lakini pia usitengeneze mazingira ya kuwa na simu sana karibu. Hii inamaanisha ya kwamba basi akipiga ama akituma SMS hapo hapo basi umeshapokea. Inatakiwa kwa wakati mwingine unajaribu kumuonyesha ya kwamba uko na ubize fulani ambao utamfanya akuvumilie, hata kama itatokea basi kipindi ambacho kutakuwa na umbali ambao kidogo utakuwa na utata hata katika mazingira ya kutumia mawasiliano. Hivyo ili aweze kukumisi, inatakiwa wakati mwingine umuonyeshe ya kwamba sio mtu wa karibu sana na simu. Akikutumia SMS umeshajibu, akipiga simu umeshapokea, kitu ambacho utamrahisi sana yaweza kukuona ya kwamba unapatikana kwa urahisi mno. Hivyo inatakiwa wakati mwingine umuonyeshe ya kwamba pia kama mwanadamu wa kawaida basi kuna majukumu mengine ambayo unakuwa unaendelea nayo. Sio kila dakika ama kila muda atakapokutumia SMS ama kukupigia basi unapatikana. Hii pia inaweza ikamtilia shaka ya kwamba huenda wakati ambapo utakuwa umetulia hauchati naye ama kuongea naye, basi utakuwa unaendelea kuongea na watu wengine ama utakuwa na mahusiano mengine ambayo unaendeleza. Hivyo inatakiwa wakati mwingine umuonyeshe kwamba wewe sio mtu wa karibu sana na jirani sana na simu, nawe pia unakuwa katika majukumu mengine. Lakini pia jitafutie kitu kama utambulisho wako kwake. Hii ni kwa mfano, unaweza ukawa labda umeandaa kidani ama vidani maalum ambavyo mtavikana nyie wawili. Hivyo basi mpenzi wako akiwa mbali, huku akiwa amevalia kidani kile, kama ni shingoni ama kama ni mkononi, pindi anapokiona basi inakuwa ni rahisi kuweza kukukumbuka na kukumisi akiwa katika mazingira fulani. Na vidani hivyo unaweza ukampatia kipindi ambacho labda ni mambo ya kufurahia kitu fulani au ni wakati fulani mzuri, basi unaweza ukampatia kidani hicho kama alama kwake. Hapa kama utakuwa umeangalia movie mbalimbali za mahusiano, hasa movie za nje, basi utakuwa umenielewa jinsi gani ambavyo watu humisiana na kukumbukana kwa kupitia alama hizi za cheni ama vidani ambavyo huachiana.
Na ndo njia pekee ama tunasema ndo njia bora ambayo unaweza ukaitumia kuweza kunasa pia hisia za mtu wako. Lakini pia mara moja moja, embu mpikie chakula kizuri ambacho atakuwa anakimisi mara kwa mara uweze kumwandalia. Sasa hii inatakiwa uweze kumpikia mara moja moja, isiwe ni mfululizo akakuzoea. Ingawa haimaanishi ya kwamba basi vingine uwe unaboronga, hapana. Unakuwa unapika lakini walau mara moja moja unaandaa kitofauti zaidi. Hii itamtengenezea mazingira katika akili yake ya kwamba anapojisikia njaa, wakati mwingine anakumbuka hata pishi lako jinsi lilivyokuwa na ladha ya chakula chako jinsi ilivyokuwa. Lakini pia andaa mazingira, usiwe tegemezi kwake, kwa sababu kuna wakati inafikia basi watu wanachokana katika mahusiano, na hii ni kwa sababu ya kuwa tegemezi zaidi kwa mwenza wako. Na ukitaka ujaribu kumpa kiburi zaidi mwanaume au mwanamke katika mahusiano, jaribu kumuonyesha kwamba unamtegemea zaidi ama bila yeye mambo hayaendi. Hichi ni kitu ambacho basi kitakuwa kinamfanya mpenzi wako kwa namna moja ama nyingine asiweze kukumisi, kwa sababu unakuwa kama mzigo kwake ama unakuwa kama mtu msumbufu kwake. Hivyo unaweza ukawa na nafasi yako, labda unapambana kwa vitu vingine ambavyo vitakusaidia kuweza kutimiza mahitaji yako madogo madogo, lakini pia kuweza kufanya mambo tofauti tofauti. Ila ukimwonyeshea mazingira ya kwamba kila kitu kuanzia 200 ya kushona ndala mpaka nywele basi akuhudumie, kiuhalisia utamfanya kama ni huyo mwanaume basi asikumisi, aamini ya kwamba wewe ni mtu ambaye uko pale kwa ajili ya kumchuna tu. Lakini pia mfanye awe na furaha pindi ambapo unakuwa naye. Hii inaweza ikawa ni katika mazingira ya aina tofauti tofauti, basi hakikisha anakuwa na furaha kwa wakati fulani, kisha baada ya hapo mkisha achana katika hayo mazingira, basi maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Hii itazidi kumjengezea taswira na picha katika akili yake ya kwamba ningekuwa na fulani sasa hivi katika haya mazingira, huenda ningekuwa na enjoy zaidi. Lakini pia muonyeshe upendo, lakini pia mjali unapokuwa naye, na muonyeshe thamani yako, ajisikie yeye ni mwenye bahati kukupata. Na hii inaweza ikawa ni katika kufanya mambo katika ukubwa wa pekee, katika kujituma na kumuonyeshea kwamba yes, hata nikiwa peke yangu wakati mwingine ninaweza. Hivyo tupo pamoja ili kuweza kurahisisha mambo yaende zaidi. Nikushukuru sana na niseme asante sana kwa time yako. Hii ni DMendTV, unakumbushwa kubinya subscribe button.